Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa soko la Temeke Stereo jijini Dar es Salaam wapo hatarini kuugua magonjwa ya milipuko pamoja na wananchi wanaofika sokoni hapo kununua bidhaa mbalimbali kufuatia maji mvua yaliyochanganyika na maji taka kutuama katikati ya soko hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na hali hiyo hata idadi ya wateja wanaofika sokoni hapo imepungua, na hivyo wameiomba halmashauri ya manispaa ya Temeke kuwasaidia kurekebisha mifumo ya maji ndani ya soko hilo ili hali hiyo isiweze kujitokeza mara kwa mara.
Hii kero ni kubwa sana na wakati mwingi sana tumetoa taarifa kwa viongozi lakini wa soko, lakini hata hivyo bado utekelezaji unakuwa mdogo.
Mnaathirika vipi mnapofanya biashara kwenye maji kama hivi?
Biashara yetu inaathirika na sisi wenyewe katika afya yetu inakuwa inatuathiri vile vile, sababu haya maji sio sahihi. Haya maji ni machafu, haya maji yamechanganyika na uchafu wa aina mbalimbali.
Biashara kwetu inakuwa ngumu kwa sababu sisi tunategemea tufanye biashara waje watu waje kula, lakini wanasita kuja kula kwa kuogopa maji machafu, wanaogopa kukanyaga, kuna nyungunyungu na mambo mengine tu kama maji unavyoyaona ni machafu sana.
Tunaiambia serikali iangalie uwezekano huo wa kuturekebishia mazingira, kwa sababu hadhi ya soko inavyoonekana iko tofauti na muonekano wake. Soko linaonekana lina hadhi kubwa, lakini muonekano wake tayari wa vichochoroni.
Tuendelee na Kurasa. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam inakabiliwa na upungufu wa vitanda vya wagonjwa hasa kwenye jengo la wodi ya wazazi, ambapo kwa sasa hospitali hiyo ina jumla ya vitanda 294 huku mahitaji yakiwa ni vitanda zaidi ya 350. Akizungumza wakati wa kupokea msaada wa vitanda 40 na magodoro yake uliotolewa na benki ya Exim, mganga mkuu wa manispaa ya Temeke Daktari Gwamaka Mwabulambo amesema vitanda vingi vilivyopo kwa sasa ni chakavu, na hivyo ameiomba jamii, watu binafsi au mashirika mbalimbali na makampuni kusaidia ili kupunguza changamoto hiyo.
Natoa wito kwa makampuni mengine na wadau mbalimbali, hata mtu binafsi, popote pale walipo, tuweze kusaidiana katika majukumu haya ya afya. Serikali peke yake haiwezi. Tunajua serikali ina mzigo mwingi, ina majukumu mengi na inafanya vizuri sana kwenye kusaidia huduma za afya kwa wananchi wake, lakini bila wadau pia hatutaweza kufanikiwa moja kwa moja.
Kwa siku tunapokea zaidi ya wakina mama 135 na zaidi au less than hapo, lakini ni wamama wengi na vitanda vyetu vya kuzalisha si chini ya 50. Na maana kuna huduma ya kwanza wanapoanza pale mama ambao wanakuja wanasubiria, wengine wanaenda wanazalishwa, wanaenda kwenye sehemu nyingine kwa kuna kubadilishana hivyo.
Donation hii ya vitanda na magodoro 40 kwa Temeke ndio mwanzo. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, tutatoa vitanda na magodoro 500 katika mikoa 13. Kwa kuanzia tumeanza Temeke kwa kutoa magodoro 40 na magodoro 40 na vitanda 40.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliotumia barabara ya Kawawa leo kuanzia majira ya saa 3 asubuhi wamelazimika kushuka kwenye mabasi ya daladala waliokuwa wamepanda na kuamua kutembea kwa miguu kufuatia foleni kubwa iliyodumu kwa takriban saa 1:30. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema wanalazimika kutembea kwa miguu kutokana na kuwahi maeneo yao ya kazi, huku wengine wakieleza namna foleni hiyo ya magari ilivyowaathiri kiuchumi kutokana na kutokuwa na taarifa za chanzo cha foleni hiyo.
Kubwa zaidi ambayo tunatakiwa lifanyike, nafikiri pale inapotokea hali kama hizi za foleni, basi trafiki waingilie kati na kujaribu kuvuta gari, kwa sababu kama mataa yanakuwa hayawezi kukidhi mahitaji, basi inakuwa vizuri zaidi pia trafiki waweze kutoa msaada zaidi. Lakini hatujajua mbele, kwa sababu kunaweza kuwa labda ajali au kuna msafara, hilo hatujajua mpaka sasa.
Foleni leo ni kawaida, lakini leo imezidi kidogo. Kutoka na asubuhi asubuhi hatujazoea kama foleni kama hivi.
Umekaa kwenye foleni kwa muda gani?
Takriban ni saa moja sasa hivi. Kutoka roundabout mpaka hapo kwa mkuu wa mkoa. Nimeona bora nitembee tu.
Na sasa unaiambiaje serikali?
Hapa ni kuboresha tu miundombinu kama unavyoona hivi imekosewa tangia zamani miundombinu. Kwa hapa ndio tushafeli, hapa nirekebishwe tena.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile, asante kwa kuchagua EATV.
Kurasa.